Baada ya taarifa hiyo ya kuzungumza kuhusu kilio cha wajane, nataka nielekee alipo mwenzangu Francis Mtalaki, ambapo kwa hivi sasa yeye ameungana na wale walimu na wakurugenzi wa elimu wasiopungua 10,000 ambao wamekita kambi kaunti ya Mombasa. Naamini pia pana mwalimu wangu mkuu aliyenifundisha anaitwa Watoro, utaulizia ili naye pia umwambie asante kwa alichonipa maishani. Lakini leo nafikiri ni kuweza kuangalia kuhusiana na masuala ya elimu na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kupunguza gharama hii ya elimu. Tufahamishe mengi, ni yapi ambayo kufikia sasa yashazungumziwa kama suluhisho kwa matatizo hayo mawili.
Naam, asante sana Rashid. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa, hii ikiwa ni siku ya pili ya kongamano hili la siku tatu linalowaleta pamoja wakuu wa elimu pamoja na wakurugenzi wa shule za kibinafsi kote nchini. Wamekongamana hapa kisiwani Mombasa ili kumumunya mengi yanayoendana na elimu, ikizingatiwa kwamba shule zimefungwa na pia ule muhula mwingine unatazamiwa kuanza. Hivyo basi matayarisho lazima yaweze kuangaziwa. Na kilio kikuu kutoka kwa wakurugenzi hawa na wakuu wa elimu ni kwamba gharama ya kawi au stima kuweza kupunguzwa pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo wanatumia katika shughuli za kila siku, ili kuhakikisha kwamba pia na wao wameweza kuendesha shughuli katika shule mbalimbali, na pia wazazi hawajahisi kwamba gharama ya elimu katika taifa hili imeweza kupanda. Nipo na mwenyekiti wa kitaifa kuhusiana na shule hizi za kibinafsi Bwana Charles Ochome. Soma karibu, alafu useme nasi utueleze labda katika swala hili la gharama ama kupunguza gharama ya shule ni yapi ambayo labda mmeweza kuafikiana kutoka sasa?
Asanti sana. Tuko hapa katika mfungamano huu kujadiliana mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya mwaka iliyopita, na tena tunataka tunajadiliana mambo yale tutayafanya mwaka hii tunaendelea naye. Kwa hivyo ni wakati tunasema ni kupeana majibu kwa watu wetu kama viongozi wao, ni nini tumekuwa tukiyafanya na tumeifanya namna gani na tutaifanya namna gani mwaka hii inayofuata. Kwa hivyo mambo tumekumbana naye sana ni gharama ya kufanya biashara ambayo imekuwa ni juu sana sana, na tumekuwa tukikaa tunaangalia na tunasema ni nini tunaweza kuweka ili tupunguze gharama hayo, na kuna mambo mengi tumejaribu kuiangalia. Tuseme mambo ya kwanza ni kama mambo ya sitima katika mashule zetu kimekuwa juu sana. Sasa tunajaribu tuseme na wale tunasema ni partners wetu, kama tunaweza kupata vitu kama sola tuwe nazo kama shule zetu ili tupunguze gharama hayo ya sitima, sababu tunayajua ya kuweka kitu kama hiyo ni gharama ya juu, lakini in the long run inapunguza hiyo gharama. Na ndio hivyo unaona hapa, utaona banks wako hapa, utaona kama tuseme Valley Energy wako hapa na watu wengi wako hapa, ili tujadiliane na tuone ni nini tunaweza kufanya tupunguze gharama ya maisha. Na tena kuna vitu mingi kama tuseme tunaelekea sehemu za pili sasa za shule za CBC. Tunaipitia haya tunasema junior school ambayo imekuwa changamoto sana. Sasa unajua tunaenda ile tunaita senior school ambayo pia tunajadiliana itakuwa namna gani, na serikali tayari tumepata ratiba ya masomo vile itakuwa, ma subjects zile ama vile zitakuwa. Sasa ni hayo majibu tunapatia watu wetu pamoja na wale tumewaita kutoka kwa serikali na wale pahali popote wale tunahusiana nao, ndio hayo tunafanya hapa.
Asante sana. Na baadhi ya wale ambao pia wanatoa huduma ni kampuni ya Direct Line. Labda nipo na mmoja wa meneja hapa, tueleze katika upande wa utoaji bima hasa kwa walimu, wanafunzi na pia zile miundo misingi ambayo ipo katika shule. Kama kampuni ya Direct Line ni nini ambacho labda mnaweza kuchangia? Maanake umeweza kusikia kilio kutoka kwa baadhi ya walimu wakisema kwamba gharama ni kubwa. Wapi mzigo kama Direct Line mnaweza kuwasaidia kushusha pumzi?
Asante sana Bwana Francis, na tumeshukuru kwa nafasi ambayo umetupa kama kampuni ya Direct Line, na tumekuja hapa katika kongamano hili hapa na Mombasa. Letu kama kampuni ya Pima, tumekuja kutoa uhamasisho ambao utakaoleta ile information kwa mwananchi wa Kenya kuhusu bima ambazo tunazotoa, bima tofauti tofauti. Ukiangalia haswa nchi yetu ya Kenya kwa muhula ambao umepita, tumekuwa na majanga mbalimbali, majanga ya ajali za barabara zikihusisha magari za mashule, na tumepata ajali hizo zilileta vifo na zilileta maumivu mengi kwa wazazi, na haswa bili za hospitali zikapanda sana sana sana. Sasa sisi kama Direct Line tumeleta hiyo uhamasisho. Majanga haya yanapotokea, unapata ya kwamba wazazi wanapata ile hasara. Mzazi amepeleka mtoto shule, amefika high school, amefika university, baadaye mtoto anapata ajali, alafu huyu mzazi anapoteza mtoto, anapoteza kila kitu, anabaki hana hata kitu. Hata ile the whole investment ameweka ni kama ameenda hasara yote. Sasa kwa hivyo majanga haya yanapotokea, kuna pia majanga ya moto. Hii janga la kwanza la ajali za barabarani ni personal, kuna accidents which happen. Na kuna pia majanga ya moto hutokea mashuleni, kwa mabweni, mahali watoto wanalala, vitu zinaungua, shule zinachomeka, kila kitu kunachomeka, halafu baadaye mzazi unapata hasara yote inarudi kwa mzazi. Wizara ya Elimu inapotokea inarudi inapata ya kwamba imeenda kwa wazazi. Kwa hivyo sisi kama kampuni ya Direct Line tumeleta hiyo hamasisho wa bima binafsi na bima ya mashule. Tuko na kitengo muhimu cha bima kinafiti shule sana sana shule kwa majanga na bima ya kibinafsi. Asante sana na tumeshukuru kwa nafasi.
Asante sana. Ni mmoja wa meneja kutoka kampuni ya Direct Line akisema nasi kuhusiana na mambo haya.